Baada ya ngoja ngoja, Rais Uhuru aliwataja mmoja baada ya mwingine makatibu 16 anaowapendekeza wawe mawaziri. Nao ni Charity Ngilu ataisimamia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Mijini. Najib Balala atakuwa katibu wa uchimbaji madini. Daktari Hassan Wario atakuwa waziri wa michezo, utamaduni na sanaa. Judy Wakhungu amependekezwa kuwa waziri wa mazingira, maji na mali asili. Felix Kosgei atakuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi.
Na tumekubaliana na hawa kikamilifu ya kwamba watawacha jukumu zao zote za kisiasa.
Naye Profesa Jacob Kaimenyi awe waziri wa elimu. Phyllis Kandie atakuwa waziri wa biashara na utalii. Mhandisi Michael Kamau atakuwa waziri wa uchukuzi na miundo msingi. Rachel Awuor Omamo atakuwa waziri wa ulinzi. Naye Davis Chirchir awe waziri wa kawi na petroli. Anne Waiguru atakuwa waziri wa ugatuzi na mipango.
Focus on the incredible potential this country has.
Adan Abdullah Mohamed atakuwa waziri wa maendeleo ya viwanda. Daktari Fred Matiang'i awe waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia. Naye Henry K. Rotich awe waziri wa hazina ya kitaifa. James Macharia atakuwa waziri wa afya. Naye Amina Mohamed awe waziri wa mambo ya kigeni. Francis Kimemia amependekezwa kuendelea kuwa katibu wa baraza la mawaziri. Naye Lawrence Lenayapa akateuliwa kuwa msimamizi wa Ikulu. Kulingana na wahakiki, kutokana na orodha hiyo, wanne wametoka mkoa wa Kati, wanne mkoa wa Bonde la Ufa, makatibu watatu wametoka mkoa wa Kaskazini Mashariki, mmoja mkoa wa Mashariki, mwingine ametoka mkoa wa Magharibi, mmoja kutoka mkoa wa Pwani na wawili wametolewa mkoa wa Nyanza. Hatma yao sasa iko mikononi mwa kamati ya bunge ya uteuzi inayoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. King'ori Wangechi, Citizen Nipashe.